Ambaye anasoma Maragwa High School. Tunakwenda kumtembelea nyumbani kwake au nyumbani kwao kumzawadia basari ili aweze kukamilisha masomo yake ya kidato cha nne. Huyu kijana tumekuwa naye, tumemsimamia kuanzia form 1 mpaka sasa amefika form 4, lakini leo nimeamua at least nifike kijijini kwao, nione watu wake, nione wazazi wake, nimpatie advice kidogo ya kuzidi kutia bidii katika masomo yake ili aweze kuja kufanikiwa katika masomo yake ya kidato cha nne, na Mungu amsaidie apite vizuri apate kwenda university. Kusema kweli ni kijana ambaye ametuonesha moyo mkubwa katika jitihada zake, japokuwa anatoka katika familia ya umaskini, lakini amefanya bidii sana katika matokeo yake ya kidato cha tatu, third term alikuwa na average ya A-. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa kuwa huyu kijana tukiendelea kumsaidia na kuhakikisha kuwa amebakia shule katika huu mwaka wake wa mwisho, tuna matumaini makubwa kuwa anaweza kutupatia matokeo mazuri ya A plain, na hiyo itakuwa ni jambo la kujivunia sana kuwa tumepata kijana kutoka ward ya Mwakirunge, ward ambayo imesahauliwa sana, ambaye atakuwa amepata nafasi ya kwenda chuo kikuu kwa marks za juu. Kwa hivyo hii ni mbegu ambayo tulipanda miaka 4 iliyopita na tunaona matunda yake, tuko karibu kuyavuna. Kwa hivyo letu sisi ni kumwombea Mungu na wale wengine pia ambao wako Kisauni hii ambao hawana uwezo. Mimi kama Mheshimiwa Mbogo na timu yangu ya Elimu Kwanza tuko tayari kusimama na wao, kuwasaidia kwa njia moja au nyingine ili waweze kuhitimisha ndoto zao za kielimu na kimaisha.
Sasa niko huku.
Haya, sawa mzee. Hata usinishikie mimi nitakuja kumla siku nyingine. Kwanza ukishanipatia A grade ndio nitakuja kumla huku. Sasa
Karibuni mkae. Hapa ndo kwetu sasa.
usione mimi nyumba yetu ilikuwa hivi. Tena yenu ina bamba.
Inaanguka.
Mama, nyumba yetu ilikuwa mbovu zaidi ya hii. Ni makuti na udongo hivi hivi. Hakuna bamba. Mimi nimemaliza kusoma university ndio nakuja kuweka bamba.
Yenyewe kwa ufupi ni kwa brother yangu, si kwetu.
Amenambia.
Sasa naye sahihi ameingia mitini juu ananiambia nitoke na hawa. Na niko mbioni hivyo. Tangu nianzishe sasa ingekuwa hata niko mbali. Lakini nang'ang'ana huku na huku, lakini ndivyo na Michael naye ananipeleka kule, maanake